Mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, uko na mimi wako Director Nyapala. Kama kawaida, kipindi changu ni kile kile cha huduma yangu kwa jamii. Leo niko katika kipengele kingine kabisa cha huduma yangu, lakini kwa namna ambavyo linafanywa na watu tofauti. Jina lake utamfahamu, ukiangalia namna kuonekana utajua huyu ni msanii, lakini ni msanii wa aina gani na anafanya vitu gani hapa duniani, hususani Tanzania na Dar es Salaam, hasa huku maeneo ya kwetu Saranga. Yeye atatupatia jina lake na atatueleza ni huduma gani anafanya kwa jamii na kwa nini alichagua kupita mapito hayo ambayo anapita, na pia atatuambia ni namna gani alianza na ni vitu gani ambavyo anakumbana navyo njiani katika mapito haya ya kuhudumia jamii kwa namna ambavyo yeye alivyochagua. Habari yako?
Salama kabisa.
Napenda watu wakufahamu ni nani na wakujue unafanya nini.
Yeah. Mi kwa majina naitwa Ezey Music au unaweza ukaniita Eze Brand. Ni msanii ambaye nafanya muziki wa Bongo Flava. Tofauti na kuimba pia ni producer ambaye na produce nyimbo za Bongo Flava tu. Na sio Bongo Flava tu, ni aina ya muziki wowote ule ambao nafanya. Yeah.
Ulianza lini?
Mi muziki nimeanza muda, naweza nikasema tokea niko mdogo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko katika masuala kanisani, mimi nilikuwa ni mwimbaji, nilikuwa naimba kwa zile Sunday school na masuala mengine. Yeah.
Kwa hiyo hebu kwanza hapo ulianzia Sunday school na ni kipindi hicho unakumbuka vizuri ikiwa ni miaka mingapi?
Nakumbuka nilikuwa kama nina miaka 10 na kuendelea huko ndo nilikuwa nimeanza kujikita katika masuala ya uimbaji kanisani.
Kwa nini ulichagua kuimba mziki wa Bongo Flava?
Siku zote wanajua kwamba kila kitu kina wakati. Tulianza huko katika masuala ya gospel, tumefanya muziki kanisani, mwisho wa siku kadri tunavyoendelea kukua, tunapoingia katika jamii tunakutana na vitu tofauti tofauti, tunakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunajifunza vingi kutokana na jamii pia.
Kilichokuvutia wewe hasa ukaona ni bora nifanye Bongo Flava au channel gospel ni nini?
Katika ukuaji wangu kutokana na watu ambao nilikuwa nakutana nao katika mazingira ya maisha yangu, kwa hiyo wali-inspire niingie katika masuala hayo ya muziki wa Bongo Flava.
Kati ya waimbaji ni nani ambaye mpaka leo amekuinspire sana mpaka ukasema ngoja nipite katika mziki huu?
Wako wasanii wengi ambao wameniinspire mimi niingie katika muziki wa Bongo Flava na niupende muziki wa Bongo Flava. Wako wengi.
Huwezi ukawataja wote, lakini lazima tu kuna unayeweza ukamtaja
Kuna Kayumba, ndio watu ambao wameniinspire katika kuingia katika muziki. Kuna Juma Jux, ndio watu ambao nilikuwa nawapenda tokea niko mdogo na nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo zao.
ambaye sasa hivi ukimtazama yeye hukupa vitu fulani hivi mpaka labda ukaamua kuwa na urafiki naye ni nani?
Kayumba Juma.
Kayumba Juma.
Yeah.
Kuna siku niliwahi kuona nyimbo fulani hivi ilifanywa na Nyapala, kama ni nani ile? Ilikuwa nyimbo gani ile?
Ile ilikuwa nyimbo ya Bright.
Nyimbo ya Bright.
Yeah.
Sasa Bright kwa nini?
Bright ni brother ambaye nimekutana naye katika ukuaji wangu wa muziki. Ni brother ambaye nimekutana naye na ni brother ambaye amenifunza vitu vingi na mpaka muda huu pia ni brother ambaye tunawasiliana, tunasapotiana katika vitu tofauti tofauti. Yeah.
Okay, kwa hiyo wewe umekuwa inspired na watu wengine, lakini huyu ndiye mshauri wako kwenye muziki.
Yeah, kwa sababu maisha ya muziki yana safari. Kwa hiyo wale ni watu ambao wamenifanya mimi niingie katika muziki, lakini kuna watu ambao nimekutana nao katika muziki.
Aha. Kwa hiyo umetofautisha kwamba hawa umekutana nao kwenye muziki, lakini huyu amekushauri ili uendelee kusimama kwenye muziki.
Yeah, ni mtu ambaye amenisupport mpaka nimefika leo hapa jamii, baadhi ya watu wananifahamu, amenifikisha katika media tofauti, media pia zinanifahamu, iko hivyo.
Okay. Basi ni jambo la kushukuru sana kwamba kuna baadhi ya watu ambao katika mapito unakutana nao, alafu unajua ni huyu mtu lazima nimpe heshima yake. Na nashukuru sana kwa sababu kuna watu nawaheshimu na wenyewe wanajua. Bwana Bright, nafikiri habari ndio hiyo unaisikia. Bwana mdogo hapa anakuheshimu sana. Watu wa kina Jux na nini, waimbaji wengine wote ambao mmeminspire na yeye hajaona baya sana. Lazima ashukuru kwa vile ambavyo amefika hapa kwa ajili yenu. Labda tuendelee katika mapito yako haya ya mziki wa Bongo Flava. Katika mziki wako, ni nyimbo gani hasa ambazo unaimba kwa ajili ya kuihusia jamii?
Yeah. Kabla ya yote pia jamii inatakiwa ifahamu kwamba mimi ni mwana sanaa. Na kazi ya sanaa ni kuburudisha, kuelimisha na kukosoa pia. Kwa hiyo inategemea pia na msanii anaimba nyimbo gani. Anaangalia kwamba huu wakati ni wakati gani, niimbe nyimbo gani, niburudishe jamii au nielimishe jamii au nikosoe jamii, iko hivyo.
Okay, pamoja na hayo, ni upande upi?
Yeah.
Kwa sababu kama ni kukosoa lazima uko kwenye nyanja fulani ambazo wewe unawakosoa watu, unawaelimisha, alafu unawaburudisha pia.
Mimi ni msanii ambaye nafanya muziki wa aina yote, yani naburudisha jamii, naelimisha jamii pia, na katika kukosoa pia tunakosoa jamii pia, kama inaenda tofauti tunaangalia madhaifu ambayo watu wanafanya na tuna iko hivyo.
Tuzungumzie swala la wimbo wako mmoja ambao umeuimba kuhusu mapenzi.
Yeah.
Unaelewa nini kuhusu mapenzi?
Mapenzi mimi najua kama mapenzi ni kama ni upendo tu ambao wa baina ya mtu mmoja na mtu mwingine.
Umesema ni kama, kwa maana sio kitu halisi, isipokuwa ni kama ni mfanano hivi.
Hamna, sio kama ni mapenzi ni nani, ni kati ya upendo baina ya mtu na mtu.
Okay, ni unapozungumzia, unapoimba juu ya mapenzi, ndio maana nakuuliza, wewe umeoa?
Mimi sijaoa bado.
Lakini una mke
Mke ninaye.
au una mpenzi?
Nina mpenzi, sio mke. Nina maana ukisema nina mke basi nimeoa, nina mpenzi.
Okay. Tangu hapo uanze kuimba nyimbo zako, unadhani umeyaelewa mapenzi mpaka leo?
Hapana, bado sijaelewa kwa sababu kila kukicha mapenzi yanabadilika.
Nyimbo nyingi za mapenzi ni swala la kusikika kwamba nimeumizwa, nitachukua mwingine, nimeachwa. Ni maswala ya kulalamika lalamika lalamika lalamika. Wewe unaimba pande zipi? Unalalamika, unawatia watu moyo, na kama unamtia mtu moyo, hebu tupe uzoefu wako kwenye mapenzi. Wewe yaani ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia kwa challenges ambazo umezipata au umesimamaje?
Alafu pia sikijua watu kama msanii akiimba nyimbo ya mapenzi, kama labda nyimbo inahusiana na masuala ya kuumizwa, sio kama eti ameumizwa yeye, bali ametoa ujumbe. Katika ujumbe huo unaweza kumgusa mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, lakini kwa upande wake anaweza hahusiki na hayo masuala. Iko hivyo.
Sasa kama ikifanyika hivyo, sina maana kwamba unaigiza.
Ndio inakuwaga hivyo kwa sababu sio kila anaimba nyimbo ameumizwa basi atakuwa ameumizwa yeye, hapana. Hilo ni ujumbe. Unaweza ukamkuta mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani pia.
Hauoni kama namna ya kufanya hivyo na kama vile mnajiombea hivyo kwamba siku moja mtakuja kuumizwa yani?
Inatokea hiyo, inategemea pia.
Kwa hiyo ikitokea ni bahati mbaya kazi, yani ni ajali kazini,
Ikitokea inakuwa kama vile pia kwangu inakuwa kama vile faraja, najifariji mwenyewe pia.
kupitia wimbo wako ambao ulishautunga, kwa hiyo ulikuwa unajifanyia unabii.
Yeah.
Mwanangu, haya tuendelee.
Ndio.
Tangu uanze muziki wako, kuna mafanikio ambayo labda unayaona. Unapozungumzia mafanikio, usizungumzie habari ya pesa. Kuna mafanikio ambayo unaweza ukayapata kwenye muziki wako, ni mafanikio gani?
Mpaka dakika hii tokea nilipotoka naweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilipotoka sio mpaka sasa nilipokuwa hapa. Maana hizo wa zamani alivyokuwa anafanya muziki wa zamani sio hizo sasa hivi, kwa sababu sasa hivi amebadilika, nimekuwa ni next level kidogo, kwa sababu sasa hivi pia napokea collab za wasanii tofauti tofauti kutoka nje Tanzania na nje ya Tanzania pia zipo, na pia nafanya na produce nyimbo za wasanii tofauti na nasikiliza zile nyimbo. Kwa hiyo naona kama ni muziki wangu unazidi kukua siku baada ya siku.
Okay, kwa hiyo ni moja ya mafanikio. Kijamii sasa, kwa sababu wewe unazungumza na jamii, unaielimisha jamii, ni mafanikio gani ambayo umeyaona kwamba yanakutia moyo kuendelea kuelimisha jamii, kuikosoa na kuiburudisha?
Mafanikio au yote vinaonekana vipo. Mimi siwezi kuzungumzia, ila jamii ndio inaona kwamba yule mtu fulani anafanya kitu gani na kitu kilichokuwa anachofanya kinahusiana na nini.
Baba, ukivaa vizuri unajiangalia kwenye kioo na unaona kabisa kwamba hapa mimi mtu nimependeza na niko vizuri, bring imenitosha. Huwezi ukaniambia hivyo kwamba watu tu ndio wanaona. Wewe mwenyewe ni kitu gani ambacho wewe kinakutia moyo kwamba kwa kweli kwa hiki kitu ninachokifanya kina matunda yake?
Mimi binafsi ninaweza nikasema kinachonitia moyo kwamba ninavyoona nafanya kazi na zinaenda zinasikika zinafika mbali, watu wanafaidika kupitia mimi. Kwa hiyo ni moja wapo mimi pia najipa hongera na kuona kwamba okay, stage nilofikia inafaa au ni stage nilofikia kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna mtu yote aliwahi kupiga simu akikwambia kwamba bwana, kutokana na wimbo wako fulani mimi nilitaka kujinyonga, nilitaka kufanyaje vyovyote vile, lakini nikaona bado nisimame tu japokuwa nimeachwa?
Wapo wengi ambao wananiambia katika nyimbo zangu zinawaburudisha pia na zinawaelimisha pia na zinawapa moyo pia, zipo.
Okay.
Wapo watu.
Kati ya watu ambao umetuzungumzia habari ya kuproduce nyimbo ambazo umesema wewe ni producer pia.
Yeah.
Ni nyimbo gani ambayo umewahi kuiproduce?
Nyimbo nyingi pia, na hatuwezi kusema, hatuwezi kuzungumzia nyimbo.
Ukiniambia nyingi ina maana hujamaliza.
Kuna nyimbo nyingine ambazo bado hazijatoka na zingine zishatoka. Zipo za wasanii ambao ni underground pia wapo, nyimbo ambazo zipo na pia bado mpaka leo hawasikiki, lakini ni nyimbo ambazo zipo, jamii zinawajua na wenyewe pia wanafahamu kwamba ni nyimbo gani ambazo nimeproduce mimi.
Naweza nikapata kipande chake?
Nyimbo za wasanii ambao nimeproduce.
Labda moja ambayo umeproduce, kwa sababu kama ni underground ina maana pia na wewe unampenda.
Hapana, sio kila nyimbo sema unaishika, hiyo itakuwa ni uongo, ila ukifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii utakuwa unaona, kwa sababu ninakuwaga naziposti kwamba nikifanya kazi lazima niposti.
Okay. Nashukuru sana. Labda ni mategemeo yako sasa baadaye, unategemea kuwa msanii wa aina gani? Kwa sababu kuna wasanii ambao wapo Bongo hapa, ni msanii ambaye yupo tu anaishi maisha ya kuigiza, Ni msanii ambaye yupo tu anaishi maisha yake, lakini yeye mziki wake ni kwa ajili ya kuona wengine kuwa wabaya, wengine anaona wengine kuwa wazuri. Na mara nyingi watu wanasema wasanii hawa watu wenye kitu kimoja wapendani. Hebu niambie, wewe unatamani kuwa msanii wa aina gani?
Mimi napenda kuwa msanii au natamani kuwa msanii ambaye nitakuwa kipenzi cha watu na ambaye nitakuwa napenda watu. Kwa sababu mpaka dakika hii ni mtu ambaye ujue maana sanaa au maana kuwa msanii ni kitu ambacho unachukua kwamba yani jamii inakuangalia wewe kwamba unatoa msaada gani, unasaidia watu kupitia njia gani, iko hivyo. Kwa hiyo kama mimi ni msanii basi tunafuatwa na wasanii wadogo kwamba bana brother, naomba nisaidie katika hili na hili na hili. Kwa hiyo mtu unapomsupport pia ni mtu ambaye anakuwa anakuzungumzia mazuri katika jamii. Kwa hiyo iko hivyo kwamba mimi ni mtu ambaye sina baya, hata kama ukiwa unataka kuja kupata msaada kwangu, njoo tunakaa tuna bargain, tunaongea, mambo yanaenda, maana sisi wote tunapambana, hatujafika bado, tuko katika safari.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi kusema kweli, katikati tokea mwaka jana tumedrop kwanza, tujaachia nyimbo yote mpaka dakika hii kwa sababu tunasubiri kuandaa EP, tunataka tuandae album.
Sawa, pamoja na hilo, tangu uanze ukaelewa kwamba sasa nafanya mziki, mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Nyimbo nyingi sana, nyingi sana.
Ukisema nyingi hujanipa idadi.
Ni zaidi ya 20 na kupitiliza huko.
Zaidi ya 20 na kupitiliza.
Yeah.
Hebu nipigie wimbo mmoja basi ambao katika nyimbo zako unajua hapa nilitulia kidogo, hapa mwanangu, hapa nilitulia. Ya, hebu niambie wimbo ambao unajua huu ni kati ya nyimbo ambazo zilifanya nitunge kukiwa kuna sababu, na sababu yenyewe ni sababu fulani.
Wimbo upo, wimbo ambao unaitwa One Day, nyimbo yangu ambayo naipenda kusema kweli, ni nyimbo ambayo yani hata nikisikia, yani ni mtu ambaye naipenda sana kuisikiza mara kwa mara. Yeah.
Kwa nini One Day?
Kwa sababu maudhui ambayo nimezungumzia mle ndani ni kwamba ni mtu ambaye ninampa moyo kwamba nampa moyo mtu wangu ambaye niko naye kwamba kuna siku itafika maisha yatabadilika, ni kwamba anivumilie kwa maisha ya sasa hivi kwamba kuna siku itafika maisha yatabadilika, nitamuoa pia, ni mtu ambaye atakuja kuvishwa pete na mimi, ambaye atakuja kuolewa na mimi, iko hivyo. Yeah.
Umesema wakati mwingine jambo mkiimba, mnaimba kwa sababu tu ni ujumbe ambao umeukuta upite kwa jamii, labda kwa sababu umeona kitu ambacho kimetokea mahali.
Yeah.
Hilo unalolizungumza ni kama vile unajizungumzia mwenyewe.
Hapa najizungumzia mwenyewe kwa sababu hii nyimbo ni kwa ajili yangu mimi, kwa nasema ni kwa ajili yangu mimi, nimeitunga kwa sababu yangu mimi na mtu ambaye niko naye katika mahusiano.
Aha. Sasa ikija kutokea kwamba ulichokiimba kwenye wimbo alafu kaenda tofauti, inakuwa utatunga tena mwingine.
Hapana, hiyo itakuwa pia ni faida kwa jamii pia.
Si kwamba labda utakuwa una wajibu sasa wa Tanzania kwamba sasa kwa sababu ilikuwa One Day kule, sasa hapa mambo yameenda tofauti, inabidi niimbe tena hivi. Maana kuna msanii alizungumza tofauti alafu akaja akaongea kitu tofauti wimbo uliofuata. Wewe umejiandaa.
Hayo ni matokeo. Tuishi kutokana na matokeo kwamba inaweza yakibadilika basi tutaangalia option nyingine ya kufanya ni nini. Ila kwa sasa hivi tukae kwenye umo, yani tuamini tu kwamba itakuwa hivyo, tuseme kwamba itaweza kubadilika, hapana.
Nimefurahi ulivyosema tuamini, kwa sababu kitu mara nyingi sana mambo yanaenda kwenye imani.
Yeah.
Bila imani mambo hayaendi. Nini tegemeo lako sasa tunapoenda kumaliza? Nini unachotegemea kufanya na Watanzania wategemee nini na wakupateje?
Okay. Nisichopenda kwamba niwaambie Watanzania na mashabiki zangu kwamba wasubiri vitu vizuri sana, kwa sababu EZY Music wa zamani walikuwa na mzanii ni tofauti sasa hivi. Sasa hivi tunaweza kurelease kazi mpya na kazi ambazo ziko official. Kwa hiyo katika masuala ya kunipata mitandao ya kijamii, Instagram unaweza kuandika EZY Music TZ, YouTube pia unaweza kunipata EZY Music TZ. Wasisahau na wale ambao wanatumia TikTok, unaweza ukasearch ukaniandika EZY Music TZ ukanipata, ukaangalia kazi zangu ninazozifanya. Kama utakuwa na comment labda, basi uta comment pale, tutaona comment yako then tutaifanyia kazi. Kwa hiyo mawazo yenu au ushauri wenu pia ni sahihi sana kwa nafasi yetu sisi kama wasanii.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, nilikuwa na EZY Music. Yeye amezungumzia habari ya huduma yake anayoifanya katika kuijenga jamii, kuishauri hususan masuala ya maisha ya mahusiano. Changamoto zipo nyingi sana. Hii nayo kwake ni huduma anayoifanya. Niwaombe, niwaalike kumsupport kuingia katika page zake hizo, katika platforms hizi, mitandao ya kijamii, ili uweze kufika na kujua EZY anafanya kitu gani na ni kitu gani ambacho unadhani kwamba unaweza kumsaidia. Huyu ni kijana bado anaendelea na maisha na akitegemea kufika mahali fulani.